Karibu sehemu ya 8 simulizi yetu nzuri kabisa. Simulizi ya Saida. Simulizi ambayo imeteka hisia za wengi. Simulizi ambayo inatutamanisha kusikiliza mpaka mwisho. Simulizi ambayo imeandikwa na mtunzi wetu Sumi Stories. Lakini nikukumbushe tu kwamba hapa tupo sehemu ya 8 ya simulizi yetu. Lakini sehemu ya 7 tuliishiaje? Ni pale ambapo Saida alikuwa akitoka nje na mwanawe akiwa anatembea polepole kuelekea nje, alisikia mama mkwe wake akiwa anazungumza na mume wake chumbani. Yalikuwa ni malalamiko kuhusu Mustafa, anatamani amrejeshe. Saida akabaki hoi kujiuliza kwamba kwa hiyo kutokuonekana kwa Mustafa huenda babake mkwe ndo anahusika. Lilikuwa ni swali ambalo alijipa mwenyewe Saida. Sasa mimi na wewe ndio hilo hilo swali ambalo tulikuwa tukijiuliza. Basi twende nisikilize mpaka mwisho, alafu tujue kipi ambacho kiliendelea. Nadhani unanifahamu, naitwa Elnaidi Fantastic. Ila usiache tu kunifollow na usiache kusubscribe channel hii. Haya, tuendelee. Alijikuta akipigwa na bumbuazi juu ya hilo. Alishindwa kuvumilia kuuliza, alimbeba mwanawe haraka sana na kuingia chumbani kwa wake zake pasipo hata hodi.
Mama mkwe, yuko wapi Mustafa?
Wakiwa katika hali ya mshangao walibaki wamemwangalia binti yule. Ina maana ana hali mbaya sana kiasi kwamba amesahau adabu zake.
Saida binti yangu.
Bi Shema alijaribu kusogea ili amtulize, lakini Saida hakutaka kubembelezwa, kwani alielewa hapo anataka kutulizwa, ili hali yeye afahamu kwamba Mustafa wake yuko wapi. Shida ya Saida ilikuwa si kutulizwa, lakini shida ya Saida ilikuwa anamhitaji mume wake. Ndio shida kubwa kwake. Hatujajua alipo, nimempa adhabu anayostahili. Bwana Rashid bado alikuwa na sura ya kutisha sana kuliko ambavyo Saida alimtegemea, kwani alizoea kumuona akiwa na sura kufurahisha. Hata akikasirika huwa haonyeshi waziwazi, atainuka na kujiondokea.
Baba, nataka kufahamu Mustafa alipo. Ni siku kadhaa sasa simuoni. Mnadhani mimi naishije?
Saida alilalamika sana na huku akiwa anatokwa na machozi. Utaishi tu, kikubwa unapumua mkwe, ila Mustafa hatarudi mpaka pale atubie makosa yake.
Hana makosa mume wangu, anapakaziwa tu baba.
Saida alimweka Shaima chini. Alizidisha kilio akishuka chini kwa magoti na kuomba kwamba afahamu Mustafa alipo na amepewa adhabu gani Mustafa. Shaima alipomwona mama yake akilia, naye mwenyewe akaanzisha kilio pale pale.
Baba Mustafa, punguza hasira. Saida hayupo katika hali nzuri.
Bi Shaima alipagawa kwa ukali wa mume wake, kwani alimuelewa vyema sana.
Hapana baba, Mustafa na makosa, wanajaribu tu kumpakazia mambo.
Saida alinungunika, kwani alihisi hivyo. Maana Mustafa alikuwa akiendelea vizuri tu. Ina maana kuna mtu ambaye alikuwa akimlenga na alisubiri wakati Mustafa ateleze naye mwenyewe apate upenyo. Unamaanisha nini anampakazia? Saida alijiweka vizuri na kufuta machozi katika ncha ya macho yake. Akamwangalia babake na kuanza kuzungumza.
Baba, yawezekana kweli Mustafa kwenu ni mkaidi, lakini ni mtu mzuri. Ni muwazi, afichi uhalisia wake anaonyesha. Ila kuna mtu ambaye anapitia kivuli chake na kumpakazia.
Bwana Badru hakuelewa hata kidogo. Akaona Saida anatafuta tu nafasi ya kumtetea mume wake. Nielewe mkwe, Mustafa hataonekana kwa siku kadhaa, inabidi uvumilie hili mpaka wakati huo atakuwa amepata akili timamu. Bwana Badru akaamua kuondoka zake. Saida hakutaka aondoke pasipo kujua Mustafa alipo. Alipiga kelele kadri awezavyo, lakini Bwana Badru hakuweza hata kugeuka nyuma. Saida alichanganyikiwa, ina maana hakuwa akimsikia. Aliweza tu kumgeukia Bi Shaima na kumuuliza kwa msisitizo mkali wa hali ya juu sana kuhusu ufahamu wake na Mustafa. Yaani mwanaye yuko wapi?
Saida, naomba uache kusisitiza, kwani sitakwambia kitu chochote.
Bi Shaima aliweza kumchukua mjukuu wake na kuondoka naye. Saida alibaki hapo akilia sana kujiuliza ni vipi ama ni wapi atampata Mustafa pasipo hata mafanikio yoyote. Lakini katika wakati huo huo simu yake iliita. Aliangalia aliyepiga, aliweza kuipokea.
Halo,
Aliitikia kwa sauti huzuni sana.
Saida mpenzi, mbona ulikuwa hupokei simu yako? Tuachane na hayo. Nataka nije hapo nyumbani, sidhani kama upo katika hali nzuri. Hapana Najma, nipo vizuri tu. Hata usiwaze kuhusu mimi nilipo. Na nataka
Alishindwa hata kusema, alitaka kwenda kumfanyia manunuzi binti yake. Alianza kulia akikumbuka kwamba amewahi kwenda kufanya manunuzi na Mustafa. Hata alimwambia kwamba Sheima akianza kutembea watakwenda pamoja.
Mbona unalia kama upo katika hali nzuri? Musta na Mariamu wako wapi? Waambie akulete kwangu, unajua hapo unamwaza Mustafa tu kila wakati. Maana Muksin kanieleza ni kwamba hayupo tangu siku ya tukio.
Najma alizidi kumchanganya Saida.
Najma, nakuomba uniache. Najisikia kuwa peke yangu tu kiukweli.
Alikata simu mara moja na hapo akapigiwa simu na Muzda. Alitamani mpuze, lakini akakumbuka aliwatuma katika misheni zao muhimu.
Halo? Wifi, hali huku sio shwari. Huyu mwanaume ni mbaya sana.
Muzda alilalamika sana. Baada ya kuchukizwa na tabia ya Hamimu, mwanaume huyo alikuwa kero kwake sana sana. Yaani ni kama alizaliwa duniani kwa kuja kuzini tu.
Endeleeni kukusanya ushahidi ili siku mwafaka ikiwadia, basi tusiwe na mahali ambapo tutakuwa tumekosa. Tumepeleleza vizuri.
Saida hakutaka kuzungumza naye sana. Alikata simu na kuelekea chumbani kwake kupumzika. Mustafa ndani ya gereza la peke yake alipelekewa bakuli la uji na kuanza kunywa, kwani alikuwa na njaa sana muda mrefu, kwani siku 5 mfululizo tayari alianza kupoteza muonekano wake mzuri. Kiufupi, ndani ya gereza lile alimisi sana Saida, ukizingatia alikuwa na majeraha sana mwilini mwake. Nisamehe mke wangu, najua utakuwa ukijiuliza niko wapi kwa sasa. Aliwaza namna kumfikishia Saida ujumbe wa kumtoa moyo, japo alihisi labda Saida ana hasira sana na yeye hataweza kabisa kumsikiliza, lakini angalau ajue yani kwamba ni mzima. Alimuita mtu aliyekuwa akimhudumia uji, kama bado atakuwepo karibu basi azungumze naye. Mtu yule alisogea karibu yake, japo hakuweza kuona sura na kumfahamu, kwani alikuwa akipitishiwa uji chini ya mlango. Kulikuwa na uwazi kidogo hivi, kidogo sana.
Unasema nini?
Ilikuwa ni sauti ya mwanamke ambaye hakumfahamu kabisa. Samahani auntie, najua unanifahamu vyema na unanifahamu kwamba nimeoa na mke wangu pia.
Ndiyo, kuna shida gani?
Natamani kufahamu anaendeleaje mke wangu. Mwanamke yule aliyekuwa kafunika uso wake alipata huzuni sana katika macho yake, kwani alifahamu vyema mke wake na alitambua atakuwa katika hali gani mpaka sasa.
Kwa sasa mke wako anaendelea vizuri. Amewekeza akili yake kwa mtoto zaidi.
Mustafa alifarijika sana kusikia hivyo. Alijiona Saida ni mwanamke aliyekomaa kiakili pasipo hata kutarajia. Saida huenda yupo katika hali mbaya sana. Yale yalikuwa ni mawazo ya Mustafa. Basi sawa, nilitaka angalau mfikishe ujumbe. Unaweza kunipa karatasi niandike? Mwanamke huyo alipata huruma sana kwake, ila aliwaza kumkatalia.
Tafadhali
Nisikilize basi, nakuomba tafadhali, nipo chini ya miguu yako. Mustafa alisisitiza kwa moyo na tena wa huruma kabisa, na akaweza kupewa kalamu na karatasi na kisha akaandika ujumbe wa faraja kumfariji Saida. Mwanamke yule alihisi machozi machoni mwake, lakini aliweza kuondoka taratibu kuelekea endako. Mustafa alihisi tabasamu baada ya kujua kwamba angalau atakuwa anawasiliana na Saida kwa mfumo wa barua. Binti Saida akiwa chumbani kwake kajilaza, hakutaka kuamka siku nzima, na hakuna chakula ambacho alipelekewa akakigusa. Siku hiyo ilipita ikiwa mbaya sana kwake. Siku ya pili aliamka na kukuta watumishi wakitoa vyombo vya jana yake na kufanya usafi.
Bi mdogo, jitahidi ule. Unadhani kaka Mustafa huko alipo ana furaha iwapo wewe hauli chochote?
Zarina alilalamika.
Usijali, hata hivyo sitakufa nikiwasili.
Saida alijibu kwa kejeli na kwa jeuri kabisa na kulala tena.
Sawa bi mdogo.
Zarina aliweza kuweka sahani nyingine ya chakula na kuondoka zake. Mlangoni aligeuka na kumwangalia sana Saida kama na huruma. Ni kweli alikuwa akijitesa sana kwa ajili ya Mustafa. Mapenzi haya yakoje jamani? Saida akiwa amekaa chumbani kwake, simu yake iliita tena. Kwa kweli simu ilikuwa on, ilimnyosha sana.
Watu walikuwa wakimpigia hovyo hovyo wakati yeye hakuwa katika hali nzuri. Mara moja ilisikika akiwa na dhumuni la kuikata. Ila alisita baada ya kuona namba ambayo hakuwa ameisave, lakini alikariri siku moja. Ni namba ile ile ambayo iliwahi kumpigia miezi kadhaa nyuma. Na mtu huyo huyo alitaka kumjulisha Mustafa kuhusu simu aliyoisahau kwake. Alikuwa ni Dr. Airat. Mwanamke huyu hatimaye akampigia simu. Kwani alikuwa akitaka nini kwake? Eti Saida alitamani aitupilie mbali simu ile, lakini mwisho wa siku aliishia kuipokea na kuiweka sikioni pasipo kuzungumza chochote. Mwanamke yule aliona kimya na kuanza kuzungumza yeye.
Halo?
Saida akaitikia.
Sema shida yako moja kwa moja.
Kwa kweli alimchukia sana huyu mwanamke, japo hakuwa na uhakika na uhusiano wake na mume wake.
Samahani, nafahamu una hasira juu ya skendo inayoendelea, ila tambua kwamba mimi siku... We mama, inatosha, inatosha. Sema shida yako. Kama hiyo ndio ilikuwa shida yako, sasa umefeli. Mimi sina hasira na sina upuuzi kama huo. Na kama mlipanga wewe na mtu fulani mnigombanishe na Mustafa, jua kwamba mmefeli. Na muamini mume wangu kuliko ninavyoiamini nafsi yangu.
Maneno hayo Dr. Airat alikosa la kusema. Ina maana alimtafuta Saida ili amshushue ama vipi? Hata bila kumsikia mpaka mwisho kamjia juu tayari. Huyo mwanamke mdogo mbona alionekana kuwa na moto hivi? Kupita hata maelezo, hakuonekana kama alivyofikiriwa.
Samahani dada, sina nia hiyo. Kwani mimi na mume wako ni marafiki tu. Oh, sawa, kumbe unafahamu kwamba anaye mke. Bado angalau. Embu vaa viatu vyangu dada, uone ninavyofikiria na uone jinsi gani mimi nakufikiria. Kiufupi, na kuona kama mzinzi na mwizi wa wanaume za watu. Wewe mwanamke wewe, inatosha. Usinipe majina yako ajabu, kwani sikuwahi kukukosea hata siku moja. Bwana sikiliza, na kwamba potea na usiwahi kujitokeza mbele yangu, la sivyo haujui kitu gani nitakufanya. Sijui ushanielewa?
Saida alikuwa na ulimi mkali sana kiasi kwamba Dr. Airat aliona sasa huyu sio mtu wa kwenda naye vibaya. Huyu ni wa kwenda naye taratibu. Maana ukweli ni kwamba yeye alimtaka Mustafa, japo alimpigia kwa lengo moja tu la kujua Mustafa yuko wapi baada ya kumkosa kwa muda mrefu hewani.
Samahani, nilihitaji tu kufahamu juu ya Mustafa. Hajaonekana kazini kwa siku chache sasa. Ni sawa. Mwambie Dr. Celestine aje nyumbani atapata taarifa. Alafu wewe ni nani kwanza mpaka upate taarifa juu ya bosi wako?
Dr. Airat alikosa la kusema na kubaki kimya.
Sawa, haina shida, nakata simu. Bora na tena ushukuru nimekuwa na adabu kwako. Sijakukatia simu.
Dr. Airat alikata simu moja kwa moja, na hapo Saida akaweza kuizima kabisa simu yake. Wakati huo aliingia Zarina na kumletea chakula kingine pia.
Umeleta tena chakula? Hakika nyie watu mna majaribu. Hapana bi mdogo, mara nyingi nakuletea chakula kwa kusudio maalum, lakini hukuwahi kunijali. Basi leo jitahidi ukae mezani, unanikwaza.
Zarina alifoka.
Aha, wewe unanifokea mimi? Unanifokea mimi na kuuliza?
Saida alikuwa mkali kiasi kwamba alimchanganya sana Zarina. Hakuwahi kumuona hivyo hapo awali.
Hapana bi mdogo, sema umebadilika sana. Haukuwa hivi hapo awali.
Zarina alilia na kukimbia nje.
Ah, una kichawi mwanamke. Nimesema sili chochote, na tena chakula chenu na mwaga. Raha yenu sinifia humu ndani, sawa?
Alilalamika sana kana kwamba walimfungia ndani. Alisogea mezani na kutupatupa kila kitu kwa hasira. Moyoni alijawa na machungu sana alipokuwa amemmisi Mustafa. Ni jinsi gani alikuwa akimpenda huyo mwanaume. Wakati anatupatupa vyombo, bahati mbaya bakuli la supu likampasuka. Aliweza kuona kitu mezani ambacho hapo awali kilikandamizwa na bakuli hiyo. Ilikuwa ni karatasi nyeupe. Alibaki kuishangana. Wakati huo huo Azraj aliingia chumbani kwake. Saida alipomuona haraka sana alikiokota kile kikaratasi ama barua na kukiweka katika mikono yake. Unaendeleaje Saida?
Huna ulazima kufahamu.
Saida, mbona kama umekuwa mkali kiasi hichi? Ni sawa kama Mustafa yupo sawa.
wala hayupo hapa, lakini haina maana kwamba sisi ambao kwani sisi ndo tumemwondoa? Unaweza kuwa na sisi sawa? Eh?
Azraj, sijafunga mlango kwa sababu niliheshimu. Lakini hiyo haina maana kwamba kila mtu anaruhusiwa kuingia ndani ya chumba hichi.
Saida alifoka sana na kumwacha Azraj hoi. Ulisema huna tatizo na Mustafa, lakini hauna furaha kabisa. Yawezekana ni kwa sababu hayupo, au una uchungu pia kwa kuwa alikusaliti.
Hivi unajikuta nani Azraj miongoni mwa familia Badru? Nisamehe kwa sababu sina budi kukuambia kwamba hakufahamu vyema Azraj. Una sura upole na unyenyekevu katika uso wa dunia, lakini ukweli ni kwamba una hila sana za maisha.
Azraj alimkazia mwanamke huyo macho akiwa hana usemi na kujifanya haelewi Saida anazungumza kitu gani. Saida, kuwa makini. Mimi ni shemeji yako. Nimekuja hapa kwa wema tu. Kwani nahitaji ukae sawa? Eh? Angalau upate chakula. Upate kula mama. Sikiliza.
Siwezi kula kupitia mikono michafu kama ya kwako.
Saida alirusha bakuli kando yake. Azraj alibaki hoi. Ina maana angeweza hata kumdhuru. Azraj,
wote unaweza ukawadanganya na uongo wako mkubwa sana. Ukuelewa imetokeaje? Imekuwa ghafla sana mpaka klipu ile ikapostiwa, alafu imepitia chaneli yako. Lakini mwisho wa siku ni machapisho yaliyopangiliwa. Ina maana yalipangiliwa kwa muda mrefu na kisha kaisubiri siku kama jana ndio apostiwe.
Sitaki kuzungumza kupitia mawazo yako Saida, ila kumbuka kwamba licha ya uhasama baina yangu na Mustafa, yeye bado ni ndugu yangu. Nimelelewa na mama yake. Kama siwezi kumfanyia huo upuuzi, ni kwa sababu zipi labda? Aliingilia Bi Sheima akiwa na Sheima mikononi mwake. Alimweka chini Sheima akamfuata mama yake taratibu.
Saida, unavuka mipaka. Azraj ni mtu anayekujali. Licha ya ugomvi kati ya wawili hao, lakini hawawezi kuchafuana. Kwani mmoja akichafuka ni sawa akachagua familia nzima. Mama mkwe, lakini mtambue kwamba kuna baadhi ya watu huwa binafsi sana.
Saida hakutaka kuzungumza nao. Aliingia katika shuka. Hakika Bi Sheima alishindwa kabisa kumwelewa. Alihisi labda amechanganyikiwa kwa ajili ya Mustafa. Saida alianza kulia akiwa kalala. Alionekana kama mtu aliyepoteza ufahamu kabisa.
Mama, mama.
Bi Sheima alikosa cha kusema baada ya kumtazama Azraj, kwani hata naye mwenyewe alikuwa na hisia kama za kwake. Hakika Saida hakuwa katika akili yake. Alikuwa mkali kama pilipili, tofauti na walivyomzoea. Kwa kweli Bi Sheima alimwonea huruma sana. Alitamani kuzungumza na mume wake, lakini kwa wakati huo mume wake alikuwa katika safari zake za kibiashara. Hakuwa nchini, alikosa cha kufanya. Majira ya saa 3 za usiku hatimaye Saida aliweza kusoma ujumbe katika barua. Ulikuwa ujumbe kutoka kwa Mustafa. Alifurahi kiasi kwamba alijiona ni mpya tena. Alitamani zaidi kujua Mustafa yuko wapi. Ujumbe ulisomeka hivi: Unaendeleaje mke wangu kipenzi? Mimi ni mzima wa afya. Sijui kuhusu wewe hapo nyumbani na binti yangu. Najua ni ngumu kwako wewe bila uwepo wangu, ila usijali, mumeo niko salama. Natumikia adhabu ndogo tu na kawaida sana, ila adhabu kubwa kwangu ni kukaa mbali na wewe. Muda wa adhabu kisha nitarejea nyumbani. Nimekumisi sana. Nimefurahi hasa baada ya kuambiwa wewe ni mwenye afya na umewekeza akili yako yote kwa mtoto. Nafurahi sana kusikia hivyo. Natumai hutaleta fujo kwa familia ukinitaka mimi, bali utasimama kama shujaa wa kike na umlinde mtoto wetu asipate upweke wa wazazi wake. Na utajilinda pia wewe mke wangu. Nakupenda sana mke wangu. Nimekumisi sana, ila sina muda mrefu nitarejea nyumbani. Naomba nikukute ukiwa mwenye afya. Sawa? Kwa kweli ujumbe ule ulimpa furaha sana. Alitamani amuone kwa macho yake Mustafa, lakini ndio hivyo, haikuwa rahisi.
Alibaki akilia, machozi hayakuwa na hasira kama alivyokuwa mwanzo, kwani alipata njia ya kuzungumza na Mustafa hata kidogo.
Nimekumisi pia mume wangu. Nimekumisi sana.
Alilia sana, lakini pia kwa ajili ya hicho chakula alichoandaliwa jioni ikabidi amke na kukila chote, kwani Mustafa anaamini yeye ni mwenye afya njema. Baada ya kula alihisi kutapika. Hiyo ndio shida ambayo amekuwa nayo hivi karibuni, yani anatapika ovyo tu. Alijikuta akiwaza jambo fulani akilini mwake, lakini hakulipa nafasi kubwa. Baada ya kujiweka vizuri alikuja na kulala, na alilala usingizi wa amani kidogo siku hiyo. Asubuhi na mapema kulipambazuka akiwa na mawazo mapya, japo alichelewa sana kuamka siku hiyo. Alioga na kujiweka vyema na kisha kaingia jikoni akiandaa chakula cha mwanawe tu na kumwomba Zarina ampelekee chumbani kwake kiamsha kinywa. Bisonea alimuona akaona hizo dharau. Mtu yupo vizuri tu anaonekana ni mwenye afya, alafu anasubiri kupelekwa chakula chumbani. Alimfuata angalau azozane naye kidogo.
Huwezi kuendelea hivi, unatukwaza wengine. Mamdogo, shukuru Mungu anajiweka mbali na wewe. Huwezi jua nitakufanyia nini. Huwezi jua nitakufanya nini nikiwa mwisho wa hasira zangu.
Saida alimjibu tofauti na alivyotarajia na kisha kamwacha hapo.
Ha? Huyu Saida na kichaa sasa eh?
Mamdogo huyo alihisi kana kwamba atarukwa na akili sasa. Yaani huyu ndio Saida aliyekuwa akimfahamu yeye sasa. Yeye ashamzoea tu, anamdharau na kumdhihaki. Sasa huyu Saida wa sasa hivi.
Sonia, kwa sasa hauoni kwamba Saida amechanganyikiwa? Inabidi tukae naye mbali kidogo, eh?
Bishaima alimshauri Sonia, kwani alifahamu kwa ukorofi alikuwa nao. Sasa ukijumlisha na Saida aliyekuwa sasa, inaumiza sana. Saida alirejea chumbani kwake na kumlisha mwanawe akashiba, na kisha kala yeye na kushiba. Akachukua kalamu na karatasi akaanza kuandika. Aliandika ujumbe kwa ajili ya Mustafa. Zarina alifika na kuchukua karatasi akaishia tu kuambulia maswali ambayo hakutaka.
Kwani una muda gani tangu ulete huo ujumbe? Ni siku 3 sasa.
Saida alishangaa. Ina maana alimpuuza Mustafa kwa siku 3. Alihisi kumpa msamaha kwa hakika. Aligeuka na kumwangalia vyema Zarina.
Unaweza kujieleza ni wapi Mustafa yupo?
Alitia macho huruma sana, kana kwamba Zarina akashindwa kabisa kuzungumzia chochote.
Mwenyewe sifahamu, kwani ujumbe huu nilipewa na mlinzi tu. Mlinzi mwenyewe hakuwahi kusema anaupata wapi, hawezi kusema, kwani ana nafasi ya kuzungumza, anaogopa kupoteza kibarua chake.
Binti Saida alisikitika sana. Alibaki hana usemi kabisa. Aliweza kumvisha nguo mwanawe na kutoka nje. Alipofika sebuleni, Bishaima alitaka kufahamu zaidi Saida alikuwa anaelekea wapi. Alitamani kujibu kwa hasira lakini akavumilia, kwani Mustafa alimuomba asiwasumbue na familia.
Nahitaji kumfanyia shopping binti yangu. Sawa, hauwezi kwenda mwenyewe, sawa? Mama, nahitaji sasa kuwa mwenyewe kwa muda mwingi. Kwani nikikaa karibu na watu wengine nitawakwaza. Na mimi sihitaji hivyo. Sisi hatuna tatizo iwapo utahamishia hasira zako kwetu. Kikubwa usiwe mwenyewe.
Bishaima alijaliwa ulimi mzuri sana wa kushawishi. Saida alimwangalia bila kupenda, ilibidi akubali.
Ni kweli. Basi utaenda na Azraj.
Bishaima alimwangalia kwa makini sana. Bishaima alimwangalia kwa makini sana. Kiukweli katika watu waliotokea kabisa kuwachukia Saida, ambaye ni hivi karibuni wa kwanza ni Azraj. Ina maana alikosekana mtu mwingine wa kuongozana naye. Hakuwa na namna, kwani mama mkwe wake kamuomba naye mwenyewe hana budi. Alikubali tu. Itabidi tu aende na Azraj. Baadaye walikuwa barazani na Azraj. Shema alikuwa akicheza na Azraj, na huku Saida akiwa amevimbisha uso wake. Kiufupi alikuwa akimuona Azraj kama kipande cha takataka. Hakutaka kuwa karibu naye kabisa, alikuwa na kera.
Azraj alimtazama Saida aliyejaa makasiriko, akakosa cha kusema. Sheima, mwambie mama nisamehe kama nimewahi kumkwaza. Sa binti yangu mzuri. Azraj alikuwa akizungumza na Saida kupitia kwa Shaima. Dereva aliyekuwa akiongoza njia alikuwa akipata maumivu sana kuona Azraj anajipendekeza sana kwa mwanamke asiyekuwa na mipango naye. Shaima, mwambie basi mama atabasamu, sawa bibi wangu. Saida alibaki kimya tu. Aliona fenesi likiuzwa barabarani. Kiufupi, hakuwa mtu wa kula vitu barabarani hovyo. Na katika tunda ambalo hakuwa na hamasa nalo maishani mwake lilikuwa ni hilo fenesi.
Simamisha gari.
Kwa nini?
Nahitaji kula fenesi.
Azraj alihisi kucheka sana. Ni matunda mtaani. Huwezi kula matunda mtaani wewe.
Kama huwezi ni wewe. Mimi nataka. Na kama safari yangu inakuchosha unaweza kuendelea na mambo yako.
Ukali wa Saida uliongezeka siku baada ya siku. Azraj hakuwa na cha kufanya zaidi ya kumtii. Walinunua fenesi. Saida alizifagilia kama kuku. Kaona mchele vile. Alikula sana. Saida, uko sawa kweli?
Nahisi kuwa sawa mimi. Na nahisi kuwa sawa zaidi.
Alitabasamu marai mpaka Azraj akashangaa. Kiufupi, baada ya kula tunda hilo nafsi yake ilifarijika sana. Alijihisi kama ni mwenye bahati sana. Azraj akaona huu ndo muda wa kujipendekeza. Mama Shaima, nikuchukulia na akiba?
Hapana. Ukitaka kunifurahisha siku zijazo, unanileta hapa kila siku. Sitaki kulia nyumbani.
Kwa kweli Azraj alihisi kwamba kama Saida atakuwa na kijacho fulani hivi, sio bure. Kwa mabadiliko ya tabia kama hivi, famasiarani. Wakati wanakula fenesi huku Saida akitabasamu kwa pamoja, kuna baadhi ya mapaparazi waliowaona na kuwapiga picha. Wengine wakaposti,
"Wow, what a lovely bond." Kwa hiyo mchumba Mustafa alipoona mambo yamemwendea kombo, akaamua kujipumzisha kwa kaka mtu.
Baada ya caption hiyo sasa, komenti zilivyotiririka zilikuwa ni kama mvua, msikilizaji. Wengi wakimsifia na kumpongeza. Wengi walikuwa wakifagilia kapo hiyo, eti kwamba ni kapo nzuri sana.
Ah, kama kaamua ku move on, mimi naunga mkono. Hata hivyo hakuwa ameolewa, asije akaishia tu kubaki single haswa katika mahusiano ya misukosuko. Da, Mustafa akachezea shilingi kwenye tundu la choo. Acha wanaojua kutunza hudumie. Ah, lakini huyo mtoto wa Mustafa, familia bado inaweza kule kuruhusu achukuliwe na mwanamke ambaye alikuwa ni mchumba wa mtu? Ah, amna. Mtoto wa Mustafa na anayemlea ni baba yake mdogo. Hilo halina tatizo. Huenda alikuwa kamzoea mchumba wa baba yake kama mama tu.
Wakati yote hayo yanaendelea, Najma na Muksini walikuwa wakisoma maoni hayo, japo kila mmoja alikuwa katika eneo lake. Najma aliona tabasamu la Saida kidogo akapata uhuru wa nafsi. Aliamini ya kwamba rafiki yake sasa atakuwa salama. Muksini aliona ampigia simu Azraj ajue maendeleo ya Saida. Alionekana kuwa na furaha baada ya kula fenesi. Azraj alimjibu kwamba asiwaze, kwani Saida ana furaha sana. Azraj alimwangalia Saida aliyekuwa akichagua nguo na viatu kwa ajili ya mwanawe, na huku akipata nafasi ya kumjaribisha. Shema alikuwa akitabasamu na kujibinya-binya kama bata. Na Saida angefanya nini zaidi ya kufanya hivyo tu kwa mwanawe? Walifanya manunuzi na hatimaye Azraj akichagua vazi zuri kwa ajili ya Saida na kumpelekea. Saida aliliangalia na kutaka kupokea, lakini akakumbuka Mustafa aliwahi kumzuia kutumia chochote cha Azraj. Sasa yeye alikuwa akifanya nini? Tafadhali basi pokea. Nimenunua kwa moyo mmoja.
Hakuna ulazima.
Majibu ya Saida yalikuwa yakikatisha tamaa, lakini Azraj hakuwa tayari kuchoshwa na hilo. Nafahamu hakuna ulazima, ila kuna utayari kama rafiki yako, shemeji yako. Mimi ni mtu mzuri kwako na kujali.
Saida hakutaka kabisa risala ndefu, hivyo basi kuepusha hilo akapokea moja kwa moja.
Sawa.
Shaima alicheka, maana alihisi kama wanafanyiana mchezo. Wakiwa wanafanya shopping kwa pamoja na walitumia siku hiyo nzima kwa pamoja. Mapaparazi hawakuacha kuwapiga picha kila wakati na waliweza kuwaposti kabisa wakiandika caption zao nyingi sana. Katika ofisi ya Global TV, Salma alistuka baada ya kuona posti juu ya Azraj na Saida zilikuwa zimesambaa kwa wingi sana. Kwa kweli alipata wivu sana. Ni mtu na shemeji yake, lakini tangu Azraj afahamu kwamba Saida mambo yake yamebadilika sana kwa upande wake, amekuwa kama mfanyakazi tu na Azraj havutiwi tena naye mwenyewe, ili hali yeye alimpenda sana. Alipata wivu usiopungua 70%. Alikumbuka hata namna Azraj alivyofanya mambo mengi sana kumchafua Mustafa. Yote hiyo ni kusababisha tofauti kati ya Mustafa na Saida. Ni kweli kwamba hakuwa akimpenda Mustafa na alipanga njama dhidi yake, ila Salma hakujua kama Azraj ana lengo lolote na Saida.
Kipaumbele changu ni kufanya kila alichonacho Mustafa kinakuwa changu. Nataka kuchukua kila kitu maishani mwake. Alichukua nafasi yangu ya kuwa mtoto wa kwanza katika familia, japo mimi ndo mkubwa, na hata ukamfanya mama yangu aonekane kama mzinzi tu, akafa kwa mawazo. Siwezi mwachia chochote ili awe na furaha.
Alikumbuka kiapo cha Azraj.
Kwa hiyo umemtafutia Mustafa mwanamke unadhani atampenda?
Salma alimuuliza, ambalo lilikuwa ni swali la kwanza kabisa ambapo alikuwa amempata Mama Shaima na kumpeleka kwa Azraj. Hakufahamu kama Azraj atampenda, lakini mbinu alizozitumia alikuwa na uhakika kabisa kwamba Mustafa atampenda mwanamke yule.
Niamini mimi Raina, sio mwanamke wa kushindwa. Amefanya kazi kama hizi mara kadhaa. Hakika Mustafa ataingia katika mtego wetu.
Hapo awali Azraj alimtumia Mama Shaima ambaye alibadili mpaka jina lake kutoka kwa Raina na kwa Saida. Alitumia jina la Saida kwani halikujulikana kama Raina. Alihofu kwamba iwapo jina la Raina likifuatiliwa kamwe Mustafa hawezi kumwacha hai Raina. Ila mwishowe Raina alikufa pasipo kufanikisha kazi yao. Raina alifaa ampelekee Mustafa katika lengo, lakini aliishia kupata mimba na akafariki akijifungua. Wakakosa msaidizi.
Kwa nini unataka kuwagombanisha Mustafa na mke wake?
Salma alikumbuka aliwahi kumuuliza hivyo swali Azraj. Swali hilo lilikuwa gumu sana kwake, lakini akakumbuka jibu ambalo alipewa lilimpa matumaini. Nahitaji kumweka karibu yangu zaidi na natumai atatufaa hapo baadaye. Aliamini katika hilo, lakini sasa anaona mambo yanaenda ndivyo sivyo, yanaenda kombo. Jijini Nairobi ni katika uwanja wa ndege zinazoruka kuelekea jijini Dar es Salaam. Muzda na Mariamu walivaa nguo zao vizuri sana pamoja na mabegi yao mikononi. Walizificha vyema nyuso zao vizuri kabisa, na huku akiwa na mabarakoa katika nyuso zao. Walivalia miwani yao na kuwafanya wasitambulike kiurahisi. Lakini pia juu walivaa kofia kama watalii. Walikaa standby wakisubiri kuruhusiwa kuingia katika ndege ili wapate kuruka kurejea jijini Dar es Salaam baada ya kufanya kazi kubwa sana ya kuchosha, kama kumfuatilia kibaka mmoja aliyekuwa anajiita Hamimu, mtoto wa bilionea. Ni kweli alikuja Nairobi kikazi na kazi iliyomleta tayari kashaifanya, lakini katika wakati huo huo mmoja kakutana na wanawake watatu, yani wiki moja na wanawake watatu. Kwa kweli huyu mwanaume hakuwa akimtaka Muzda wala Najma, hata katika ndoto zake hakumtaka yoyote yule. Wakiwa kwenye mawazo ya chuki dhidi yake, walimuona akiwasili akiwa kaongozana na kijana mmoja mdogo mdogo aliyekuwa kavalia miwani meusi usoni mwake. Kwa kweli kijana huyo alionekana kuwa na sura ya kazi zaidi.
Huyo mtu karibu yake ulishawahi kumwona?
Mariamu alipata mashaka.
Ndiyo. Nakumbuka siku moja Hamimu alinitoa out.
Muzda alivuta kumbukumbu vizuri.
Akakumbuka siku moja alizozana na Mariam chuoni. Hivyo kila mmoja akashika njia zake. Sasa wakati yeye anatoka, kuna gari ilikuja na kusimama mbele yake ghafla. Alistuka na kubaki ameduaa. Baadaye hakujali ile gari wala hakutaka kujali kuhusu mpuuzi huyo aliyezima breki mbele yake na kuifuata gari yake aingie. Lakini kabla hajaingia katika gari yake, kijana huyo huyo alimfikia. Sorry madam, mimi ni mlinzi binafsi wa Bwana Hamimu. Naomba uongozane na mimi tafadhali. Muzda alipata mashaka sana na kutaka kukataa.
Hakuna ulazima. Kama alikuwa na shida na mimi basi angekuja mwenyewe.
Muzda alifungua gari na kuweza kuketi. Nilijua sana kama mpenzi wa mdogo wangu ni mkorofi kiasi hichi, yani ni mbishi sana, na ndio maana nikaamua kuja mwenyewe. Haya sasa tunaweza kuongozana baby wangu. Muzda alitabasamu na kumfuata. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya kipekee sana kwao, kwani Hamimu alimfanyia vitu vingi sana vizuri na akahakikisha kwamba binti yule lazima afurahi.
Ni kama alikuwa akikupenda kweli?
Mariamu alilalamika sana.
Bwana, ni muhuni tu.
Muzda hakutaka kabisa kujua kuhusu mapenzi hayo.
Muzda, ulisema yeye ni mlinzi wa Hamimu. Hiyo inamaanisha atakuwa amefahamu kama tulikuwa tukimfuatilia bosi wake.
Muzda alistuka pia. Kwa nini hawakuwaza juu ya hilo? Na isitoshe hawakuwa wakimuonea karibu. Waligeuka kwa macho tahadhari na kumwangalia Hamimu na mlinzi wake kama amewaona. Hamjambo rembo. Hamimu aliwapa salamu ya ishara, wakastuka sana. Ina maana na kujificha kote huko bado alionekana. Muzda akapiga akili haraka haraka na kuchukua simu yake. Haraka sana akatuma baadhi ya picha na video ambazo walikuwa wametafuta kwa muda mrefu sana. Wakazituma kwenda kwa Saida. Na kisha akafuta ushahidi wote. Hakuwa mjinga alipoona mlinzi wa Hamimu akija upande wao. Alifanya kana kwamba alikuwa akihangaika kumtumia Najma. Ndio wakati huo huo mlinzi wa Hamimu alifika na kuweza kumnyakua simu ile. Mlinzi aliangalia picha zilizotumwa akagundua zimeenda kwa Najma. Alishindwa kujizuia, alimchapa kofi la usoni. Hamimu alikasirishwa na tabia mlinzi wake. Kwa kweli, japo alikuwa ni mtu sana wa wanawake, lakini alikuwa akimpenda sana Muzda zaidi. Na huo ndio ukweli ambao mlinzi wake hakufahamu. Hakutaka kumwamini kabisa kumwonyesha Muzda kwamba alimjali sana, kwani hata naye mwenyewe alitaka kuona namna ambavyo Muzda atamsaidia kuachana na hii ndoa ambayo imepangwa baina ya familia hizi mbili. Na hapo atagundua kwamba Muzda alimpenda sana na atamfuatilia mpaka mwisho wa maisha yake. Sadiki, achana nayo. Hamimu alimwamuru mlinzi wake aachane naye, lakini alikuwa tayari ameshavunja simu yake na kuamini kabisa kwamba Muzda hawezi kuharibu uhusiano baina ya bosi wake pamoja na Najma. Haiwezekani. Mariamu na Muzda walimtazama Hamimu ambaye alibaki akitabasamu tu. Walihisi kutapika kila walipomwangalia.
Tuhame hapa.
Muzda alimvuta Mariam ili kusudi kutoweka eneo hilo mara moja. Basi ni siku kadhaa zilipita sasa katika makazi ya Badru. Bwana Rashid akarejea na kuamuru Mustafa aletwe kutoka katika kifungo chake cha siku kadhaa. Siku hiyo Saida hakutoka nyumbani. Hakwenda popote kabisa, kwani alikuwa na hamu ya kumwona Mustafa kupita maelezo. Alikaa nje ya nyumba akimsubiri.
Wifi, twende ndani. Na imani kaka akifika atakuulizia wewe wa kwanza. Upate hisia fulani za mapenzi iwapo mpenzi wako atawasili na kujiuliza ukiwa wa kwanza.
Afsati alionekana kukua kihisia siku za hivi karibuni. Alimfanya Saida apate mashaka naye.
Umeanza ukubwa sasa.
Afsati alipata aibu. Kwani wifi yake alimuuliza nini eti?
Hapana wifi. Nimefikiria tu namna ulivyokuwa na shauku ya kumwona kaka mkubwa.
Saida alimkata jicho Afsati. Akajiweka bize na Shaima. Baada ya muda kuna gari iliwasili ndani ya nyumba hiyo. Saida aliangalia kwa makini sana na kugundua kwamba Hiyo gari ndiyo iliyombeba mume wake, na hiyo gari ndiyo aliyokuwa na shauku sana kuiona tangu aliposikia Mustafa anarejeshwa nyumbani. Alisimama haraka sana na kusogea katika gari ile. Ndani ya gari Mustafa hakutaka kabisa kushuka wala hakuwa tayari kuonekana katika macho Saida, kwani alikuwa akihisi kabisa kumuumiza iwapo atamuona katika hali mbaya. Ondoa gari. Aliamuru gari iondolewe. Dereva hakuwa na jinsi zaidi ya kufanya hivyo alivyotaka. Saida hakuamini kuona gari ikiondoka, hata kubahatika kumwona Mustafa hata kipande cha pua yake.
Mustafa.
Saida alishangaa na kubaki kumuita tu. Kwani kilimkuta nini mpaka akaamua kuondoka pasipo yeye kumkaribia? Hakuwa tayari hata kidogo kumuona. Alikuja Bi Sheima na kumshika asiende popote pale, kwani alifahamu nia kuu ya Mustafa ni ipi.
Mama, Mustafa.
Saida alikuwa na hisia mchanganyiko, akiwa haelewi Mustafa alikuwa anamaanisha nini.
Usijali, anapelekwa hospitali, tutaenda kumuona baadaye.
Saida alihisi kuvurugwa, kwani alikuwa akiumwa mpaka aende hospitali.
Kwani anaumwa? Ah, Saida, unajua Mustafa alikuwa gerezani na gereza sio zuri, kwa hiyo lazima awe katika hali mbaya. Sasa itabidi uelewe yupo katika hali gani.
Saida alimuelewa mama mkwe wake. Angalau yeye hakuwa ni mtu wa kukera sana kwake kama wengine.
Basi twende ndani.
Bi Sheima alimshika mkono arudi ndani. Saida aligeuka kwa utaratibu ili wafuatane aende ndani. Lakini wakati anataka kupiga hatua alihisi kizunguzungu. Hali hii amehisi mara kadhaa, lakini hakuwa ameifuatilia. Hata alikuwa akihisi kwamba ni mjamzito. Alipinga nafsi yake hivyo. Sasa macho alihisi ukungu, akashindwa kabisa kupiga hata hatua, kwani ghafla miguu yake ilikuwa ni mizito.
Saida, twende.
Sauti ya Bi Sheima ilikuja kama mwangwi. Ilijirudia rudia mara mbili mbili katika masikio ya Saida.
Siwezi. Siwezi.
Alipiga kelele na kubaki ameshika kichwa. Na mwisho taratibu akazidi kuhisi uzito wa kichwa chake na kuweza kuelewa ni kitu gani, na hatimaye alipoteza fahamu zake na akabaki kidogo adondoke. Bi Sheima akamdaka.
Anti, wifi atakuwa kapatwa na nini? Afsat, mimi mwenyewe hata sielewi. Waiteni ndani tumweshe hospitali huyu.
Baada ya dakika kadhaa, Saida alifikishwa hospitalini. Alizinduka baada ya kupoteza fahamu kwa muda mrefu kidogo. Alishangaa kuona watu wengi sana wamemzingira.
Kwani nini wote mnaniangalia hivyo? Kwani kuna nini ambacho kilitokea?
Alitoa sauti ya tahadhari. Alihisi labda alifanya jambo la aibu, alipoteza fahamu, kwani alikuwa hawezi kabisa kujishika mwenyewe. Labda alifanya mambo ya ajabu na hata akabaki pasipo nguo. Mbona nyuso zao zimejaa tabasamu?
Tumwambieni tu kweli jamani.
Bi Azat alitamani kabisa kufungua kinywa chake aseme jambo. Bi Sheima akamzuia.
Hapana, haifai kumwambia kwa sasa. Ataambiwa na daktari wake.
Bi Sheima alikuwa na furaha kupita kiasi.
Kwa nini? Kwani mimi naumwa nini? Nina tatizo kubwa sana.
Bi Sonia alihisi kama wanafanya mchezo wa kuigiza. Ina maana hakujua kama alikuwa mjamzito. Anakera, hafai kuitwa mwanamke wa maana. Bi Sonia alitoka nje. Saida alihisi hasira sana kumwangalia. Wakati huo huo alifika Azraj akiwa na mfuko mkononi mwake. Saida alipotazama mfuko ule alipata hamasa kubwa zaidi. Alitamani kufikia kwani harufu yake ilimvutia sana.
Shem Azraj, nafurahi kuona ukinijali.
Saida alimpokea na kuparamia mafenesi. Anaachaje sasa kukujali wakati kabisa nafahamu unapendelea nini zaidi? Sasa kuanzia leo hii binti hautatumia vyakula ambavyo havieleweki, okay? Aliingia daktari ambaye alivaa barakoa na kujifunika mwili mzima na nguo za hospitali kana kwamba alikuwa akienda kufanya operation.
Hakuna anayetaka kupasuliwa hapa. Umekosea mlango.
Saida alifoka, kwani alifahamu yule dokta alikuwa ni mume wake.
Na hata aliondoka nyumbani pasipo kumuona. Mnaweza kuniachia nafasi mimi na mgonjwa wangu tafadhali? Azraj alipata hasira. Ndio alikuwa amewasili sasa hivi. Tayari Mustafa aliwataka waondoke nje.
Bila shaka tunaondoka, si ndio wifi eh?
Bisonia alikuwa ameboreka sana baada ya kupokea taarifa kwamba Saida ni mjamzito.
Bila shaka,
Bi Azati alijibu kwa furaha sana, kwani alitaka wawili hao wapate nafasi ya kuwa pamoja.
Saida mpenzi, kwa makini.
Bishema alimbusu baada ya kumwaga na kuondoka zake. Mustafa alimtazama Azraj alikuwa bado hataki kabisa hata kuondoka. Wah, tafadhali bwana mdogo, unaweza kutupisha. Mustafa alimkazia macho mpaka Azraj akatoka. Usiache kula, sawa? Alimsisitiza Saida hata kabla aondoke. Kwa sasa Saida hakuwa akimchukia tena, kwani alimletea kila kitu ambacho wengine wamemzuia kutumia, akidai kwamba anamjali. Au sijali, madam nipo karibu yake. Fanya tu kwamba amekula kila wakati, okay? Saida alihisi kucheka sana. Mustafa na Azraj ni lini watakuwa ni watu wa kushikamana? Muda wote hawa watu ni wa kugombana tu.
Azraj, tafadhali.
Saida alimwonyesha sura upole. Azraj akatabasamu na kutoka nje. Mustafa alisogea karibu yake na kisha akakaa. Oh, baby. Baby. Saida alihisi kuchukizwa na hilo jina. Usikunje bwana sura, utafanya azaliwe akiwa na sura ngumu sana. Saida alihisi kusikia vibaya katika masikio yake.
Umesemaje?
Basi hapo Saida hakuwa na haja ya kuyapinga mashaka, kwani alikuwa tayari ni mjamzito. Hakulifahamu hilo kabla. Ya, ndiyo mpenzi. Hivi karibuni familia yetu inatarajia kuongeza mrithi ambaye ni wa kwangu na wa kwako. Mimba yako ina mwezi na wiki moja sasa. Saida alikosa afanye nini? Kwani alifaa kufurahi kabisa ama alifaa kulia? Maana ni kama alipendezwa na taarifa hiyo, ila kwa upande mwingine ni kama hakupendezwa na taarifa hiyo, kwani alitakiwa kuzaa. Kwa kweli alikuwa akimpenda sana Shaima na hakutaka kabisa kuwa na mtoto mwingine kwa sasa. Nini ambacho amepata ujauzito sasa? Alikuwa na Shaima, basi angefaa tu kubaki naye huyo kila siku kwa ajili yake kama mama, akiwa na binti yake waongozane. Lakini nini sasa? Ni kwa nini ana mimba ghafla? Vipi mke, umefurahi? Mustafa alishangazwa na uso wake ambao haukumpa majibu yoyote kueleweka. Ina maana Saida hakupendezwa na ujauzito wake?
Mustafa, mimi kiukweli
alikosa la kusema na kuanza kulia, kwani alisikia sana juu ya uchungu na alisikia vizuri sana kuhusu leba. Kwa hiyo basi alifaa ajitayarishe kuzaa. Mustafa hakuelewa ni kwa nini Saida analia. Ina maana hakupendezwa na taarifa za yeye kuwa mjamzito. Alisogea karibu yake zaidi amkumbatie. Saida alianza kupiga chafya pasipo kutarajia.
Mustafa, toka, toka, toka mbele yangu. Sitaki kukuona.
Saida alichukia sana. Alichukua shuka akajifunika na kugeuka upande mwingine, na kisha akaendelea kulia. Mustafa alipagawa, ina maana Saida hakutakiwa kabisa kumuona au hawezi kuvumilia nguo za Mustafa. Majira jioni Muksin alikuwa nyumbani. Najima alimpigia simu ili amuulize kuhusu Saida. Muksin akampatia taarifa kwamba ni za kufurahisha sana.
Wow. Amazing, nakuja kumpa pongezi.
Najima alishangilia sana. Sawa, karibu. Muksin alikata simu, maana wakati Saida alikuwa akirejea kutoka hospitali alikuta familia imeandaa tafrija fupi kwa ajili yake. Eti alifaa kuwa mama. Hakuweza kufurahi, lakini hakutaka kuwaonyesha watu kwamba alikuwa hapendezwi.
Mustafa yuko wapi?
Bishema alihoji, maana hakuwa ameonana naye mapema.
Anakuja huko,
Muzda aliyekuwa kamshikilia Saida alijibu hivyo. Mustafa aliingia ndani akiwa na furaha baada ya kuwa ameoga, amependeza, amejifanyia matibabu kadhaa huko hospitali. Yuko vizuri. Saida alipomuona hakika alitamani kabisa kumkumbatia, Na hata Mustafa pia alikuja haraka sana amkumbatie kidogo. Mustafa kuweza kuvunga kumsogelea Saida. Saida alimwangalia kitabasamu. Kwa hakika upande wake hakuna mwanaume ambaye alikuwa mtanashati wa kupendeza kama huyu mwenye macho yake. Mustafa alifikia na kumkumbatia kwa furaha sana. Lakini kitendo cha kumkumbatia ilikuwa ni kosa kubwa sana kwa wawili hao.
Ouch.
Saida alianza kupiga chafya. Mustafa kuelewa muda ule, alizani labda ile mavazi ndio sababu. Lakini kwa nini sasa hakuvaa mavazi hayo? Ila bado aliendelea kupiga chafya. Ni kwa nini sasa? Mustafa aliweza kumwachia kwanza na kumwacha atulie. Ina maana alitakiwa kwa makini alipokuwa anamkumbatia mke wake.
Mustafa, mwanao anachukia kabisa mafua.
Bibi alitania. Kwa kweli Mustafa hakuwa akijisikia vizuri kwa kauli ile, kwani mtoto alikuwa wake. Ila kila alipokuwa akimkaribia mke wake aliishia tu kupiga chafya. Wakati pati ya familia ikiendelea, Najma aliwasili katika familia ya Badru akiwa kaongozana na Hamimu. Muzda pamoja na Mariamu walistuka baada ya kumwona Hamimu na hata Saida pia.
Mariam, Najma anawaza nini eti? Ameweza vipi kuja hapa na utakataka? Nitajuaje mimi Muzda? Tatizo Najma anamwamini sana Hamimu.
Mariamu alipata hasira sana.
Najma, karibu binti yetu.
Bishema alimkaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa na kisha akamwangalia Hamimu. Bishema alipata taarifa juu ya huyu Najma na alisikia ataolewa na huyu mtoto wa bilionea kutoka India. Sasa mbona mwanaume huyu hakuwa na asili hiyo? Macho yake yalionekana kuwa juu juu tu kuliko ambavyo walimdhania.
Najma, yeye ni samahani Bishema, sikuwajulisha kwamba yeye atakuja na mimi, kwani alipogundua naenda kumwona rafiki yangu kwa bahati njema, alinilazimisha kunifuata.
Samahani, nimekuja bila mwaliko wenu. Alijiweka mnyenyekevu kiasi kwamba Muzda alihisi kutapika. Tangu lini Hamimu amekuwa mwanaume mnyenyekevu kiasi hicho? Tangu lini?
Usijali kijana, wewe ni mchumba wa Najma na Najma ni mwanafamilia wetu. Kwa hiyo jisikie upo nyumbani, unakaribishwa.
Bishema alitumia busara kabisa za hali ya juu. Aliwakaribisha kwa pamoja japo hawakuonekana kufurahishwa na uhusiano huo. Lakini hayakuwa kimuhusu. Najma kwa nini achukie uchumba wake?
Saida baby, Saida.
Najma hakutaka hata kumkaribisha mwanaume yule aliyekuja naye moja kwa moja. Alimkimbilia Saida. Alipomfikia tu binti yule, Saida ikabidi amkumbatie.
Nina furaha kwako mpenzi.
Najma alishindwa kujizuia. Mustafa alipata wivu. Ina maana watu wengine wangemkumbatia mke wake bila tabu, ila yeye alikuwa na kikwazo tu. Ni kwa nini hali yake ikawa hivi? Saida alimwangalia na kumwonea huruma sana, kwani hata yeye mwenyewe alitamani kumkaribia, lakini angefanya nini zaidi? Wakati wakiwa katikati ya sherehe, Muhsin alicheka baada ya kuona Najma akimpuuza mchumba wake kila wakati. Ina maana alisahau kwamba kaja na mtu. Alijiweka bize na Saida, lakini akamsahau Hamimu. Lakini ghafla tabasamu lake likapotea, kwani siku ya kesho ama kesho sio hata mbali, ndio siku ambayo ilikuwa kwao kwa ajili ya uchumba. Aliweza tu kuinuka na kuelekea chumbani kwake. Hata sherehe haikuwa ya kupendeza tena. Muhsin alipoondoka, Najma alimuona na kuhisi tatizo juu yake kichwani. Huenda kupendezwa na ujio wake akiwa kuongozana na Hamimu. Aliweza kumwaga Saida na kupanda juu akamuone Muhsin. Mariamu na Muzda waliusoma mchezo wao vizuri kabisa na hakika walitabasamu, kwani walitamani wawili hao wawe pamoja siku moja.
Wow, amazing couple. Ina maana Najma na kaka Muhsin hawawezi acha kuoneana huruma. Hiyo inamaanisha. Mariamu, usijifanyie ujinga. Hiyo ni ishara tosha wanapendana kuliko hata kitu chochote duniani. Sijui kwa nini Muhsin anajivunga sana. Kwani haumii kumwona Najma na mwanaume mwingine? Bahati mbaya yeye sio kama kaka Mustafa anavyoonea wivu hata ndugu zake wanaume. Ya kweli hayo.
Hamimu aliwastua baada tu ya kuona wakinong'ona na kusababisha wagongane vichwa vyao kwa mstuko.
Hivi wewe ni kichaa? Hauwezi kubehave kama ni mgeni. Bush.
Muzda alilalamika. Hamimu akatabasamu sana. Jamani baby, nimeboeka kukaa mwenyewe. Sikujua kama familia yenu ina tabia kupuuza wageni kiasi hichi.
Na nikwambie tu kwamba usisubutu kuniita majina ovyo ovyo. Sio bibi wako mimi.
Hamimu alihisi uchungu sana. Kwani hakuamini kabisa ni kweli kwamba alimpenda sana huyo binti. Maana alipokataa tu kulala naye, naye hakulazimisha. Ila hakutaka awe na wanawake wengine wa kumridhisha. Lakini baby,
emkoma wewe.
Muzda aliweza kuondoka kwa hasira, akamwacha hapo Mariam. Umefurahi sasa kuona kwamba nipendi tena? Umefurahi? Aha.
Hivi nicheke ama
au basi tu. Mariam aliondoka zake. Huyo mwanaume hakuwa na aibu kabisa. Kwa nini alisahau yeye ni mchumba wa mtu? Alisahau hilo? Kiukweli huyu jamaa anatia sana kichefuchefu. Yeye pia aliondoka, akaachana naye. Hamimu alipata huzuni sana, ila aliona ni wapi Muzda akaelekea. Aliweza kuongoza njia yake na kumfuata huko huko. Muhsin akiwa chumbani kwake aliingia Najma pasipoti. Hii ilikuwa ni desturi yake. Utadhani kwamba alikuwa amemuoa tayari. Muhsin alikuwa akinywa pombe kwa hasira. Kila alipokuwa akiwaza huyu mwanamke, ili kwamba anachumbiwa na mwanaume mwingine. Hata alikuwa akiongozana naye kila wakati. Umefuata nini hapa?
Muhsin, nimekufuata wewe.
Kwa nini? Vipi kuhusu mchumba wako? Anajua kama umenifuata mimi hapa? Muhsin aliweka pombe pembeni kabisa. Akaufuata mlango na kisha kuufunga na kumsogelea Najma. Najma alipata wasiwasi, kwani alikuja kukosewa heshima au alimfuata Muhsin kwa sababu gani? Alikuwa na wasiwasi naye.
Muhsin, tafadhali usinivunjie heshima. Nimekuja hapa kwa sababu hukuwa katika hali nzuri.
Najma aliweka tahadhari juu yake. Ni kweli, uko sahihi. Sipo kwenye hali nzuri kabisa, unalijua hilo. Unajua ni kwa nini? Muhsin alitoa macho mpaka Najma akaogopa. Kwani alipatwa na tatizo gani?
Muhsin, una shida gani kwani?
Muhsin alifanya kama hakuwa akimsikia na kisha akamkumbatia kwa nguvu binti yule. Najma alipata tabu kukumbatiwa na Muhsin kwa nguvu kiasi hicho. Najma alianza kulia, lakini Muhsin hakuwa mwelewa kabisa. Alitaka kumbusu Najma na kumsukuma mbali. Muhsin alipata hasira sana baada ya kusukumwa na Najma. Alimkamata kwa nguvu na kumkandamiza kabisa kitandani.
Muhsin, unafanya nini wewe?
Muhsin alivurugwa. Ina maana hakutaka kukaribiwa naye hata kwa busu tu. Nataka nikubusu. Nataka nizuie kila kitu Najma. Nimechoka. Macho yake yalivilia damu. Mishipa kichwa chake ikasimama. Alikuwa na hasira kana kwamba angemeza, yani kama ingewezekana. Ampoteze tu.
Niachie Muhsin. Hata hivyo kwa kunipenda.
Sikiliza nikwambie. Nakupenda sana. Sana tu. Muhsin alishindwa kujizuia tena. Ni kweli alimpenda sana. Najma alihisi kumsikia vizuri labda. Nakupenda tangu mwanzo ulipodhihirisha upendo wako kwangu. Lakini mimi sio level moja na wewe Najma. Ningewezaje kumudu haya mahusiano? Najma alipoa baada ya kusikiliza maneno mazuri kabisa kutoka kwa Muhsin. Maneno ya taratibu kabisa. Basi taratibu naye akaanza kujitoa kwake na kumwachia akiwa kitandani. Ingelikuwa bora pale mwanzo nilipokukataa, basi ukanikatia tamaa. Ila umenisumbua mpaka umesababisha nione siwezi kudumu katika muda mrefu. Bila uwepo wako maishani siwezi. Najma alihisi hatia sana. Kweli Muhsin alimkataa toka mwanzo, lakini alimsumbua tena na tena. Kikubwa wawe pamoja, na kumbe alikuwa akizidisha ukaribu na hisia baina yao wawili. Najma aliinuka kitandani kukaa vizuri.
Lakini Muhsin, ulinikataa moja kwa moja bila hata kuniuliza na kuniambia kitu. Ulitegemea mimi ningefahamu vipi?
Ni kweli usingefahamu, Kwa nini nijiweke mnyonge mbele yako? Ya kuwa sina uwezo wa kumudu mahusiano yetu kwa sababu ya level ya familia yako ni juu zaidi ya familia yangu. Muksin alitulia kwanza Najma akahisi kuvurugwa kichwa, kwani alikuwa hajihusishi na mambo ya kufuatilia watu wa familia za kitajiri, lakini alizifahamu vyema familia ya Badru. Ilikuwa ni familia tajiri kubwa zaidi ya matajiri wote Afrika Mashariki, lakini ni watu ambao walikuwa ni wasiri sana. Hawakuwahi kuweka wazi juu ya utajiri wao. Hakufahamu ni kwa nini warithi wa familia hiyo hawakujua hilo. Ina maana waliwaficha. Hata yeye mwenyewe hakuwa anafahamu hilo, isipokuwa alifahamu kupitia mazungumzo ya baba yake pamoja na kakake mkubwa. Na hata alipoambiwa kuolewa mara ya kwanza, akakataa. Akaambiwa akamtambulisha mchumba wake. Aliposema anatoka katika familia Badru, hakuna ambaye alipinga, isipokuwa tu alipochelewa sana kumleta mtu huyo, na ndipo akafanya maamuzi ya kumwambia kwamba ataolewa na mtu ambaye watakayemchagulia wao. Alikubali, kwani alikuwa ametoka kukataliwa na Muksin.
Lakini sio makosa yangu, ni makosa yako Muksin.
Muksin alihisi kupagawa. Ina maana bado haoni makosa yake kwamba kachumbiwa na mwanaume mwingine. Aha. Alafu yeye ndo mwenye makosa. Alimwangalia kwa makini sana kumfuata hapo alipo kitandani. Wewe kwa sasa umechumbiwa, una furaha sasa.
Nalazimika kuwa na furaha Muksin, kwani tumechelewa tayari. Hatuna ambalo tunaweza kufanya.
Najma alizungumza kana kwamba alikata tamaa juu yao kabisa. Muksin alipata hasira. Ina maana alitakiwa kuwa na furaha kwa ajili ya kuifurahisha familia yake na sio kwa ajili yake.
Hata uliponikataa ulifikiria zaidi familia yako Muksin. Hata niliwadanganya familia yangu juu ya uhusiano wetu na kuonyesha picha yetu tukiwa tunabusu katika lifti. Nikawaaminisha yani kwamba ipo siku nitakupeleka nyumbani. Lakini wewe ulifanya nini? Hukuwa unanichukulia serious hata kidogo Muksin. Basi tufanye kama hakuna kilichowezekana ama kitakachokwenda kuwezekana. Kiufupi tu ni kwamba ni kesho naenda kuchumbiwa, sina njia nyingine ya kuzuia. Nikutakie all the best Muksin. Maisha yawe mema.
Najma hakutaka kusubiri zaidi atajibu nini. Alichoweza ni kuondoka zake na kumwacha Muksin katika hali ya mawazo. Alikuwa na mawazo sana. Kwa hiyo kweli utachumbiwa?
Yeah.
Najma alijibu na kubana mlango na kisha akatembea. Kwa kweli alikuwa na huzuni kabisa. Hivyo alilia sana baada ya Muksin kumweka wazi siku hiyo. Akiwa anatembea, Muksin akamshika mkono, hajui ni saa ngapi alimfikia hapo.
Muksin, bado nini kwangu?
Najma alifoka sana. Hapana Najma, siwezi kukubali. Siwezi. Kama familia yako iliniridhia mwanzo, kwa sasa hawataweza kunikataa. Twende basi, twende tukaone, bado tuna muda. Tuzungumze mama. Muksin alimkumbatia Najma, alihisi kabisa hawezi kukubaliana naye hata kidogo. Najma alijivuta nyuma na kutoka katika mikono yake.
Hayo ni mawazo yako Muksin, lakini kiufupi haiwezekani tena. Mambo yamepangwa na taratibu yanatimia.
Najma aliweza kuondoka na kumwacha Muksin akiwa analia sana. Ni ngumu sana mwanaume kulia, lakini kuna machozi ya ndani yasiyozuilika. Kwani alihisi anakwenda kupoteza kipande kimoja cha moyo wake. Umefurahi sasa? Bahati mbaya katika maisha hakuna dawa ya majuto. Ilikuwa ni sauti ya Mustafa ilimstua sana akiwa anatembea koridoni mbele ya Muksin. Muksin alifuta machozi yake haraka sana. Oya bro, hakuna kitakachobadilika hata nikijuta. Hanitaki tena bro. Alijikuta akilia sana pasipo kujali ni nani. Mustafa alifanya kumkumbatia kama msaada tu, na kisha akatoka nje naye. Wakati wao akiwa anaondoka, Hamimu aliwaona na alishuhudia tukio zima baina ya Muksin na Najma. Yaani Najma alimkataa Muksin kwa sababu yake. Oh, amazing. Alijihisi ni mtu special sana.
Na kisha akarekebisha kabisa nywele zake kichwani na kuanza kutembea kwa maringo sana. Alimwona Muzda aliingia ndani ya chumba fulani. Alitaka amfuate, bahati mbaya akatokewa na adui mkubwa sana katika mapenzi yao. Hakuwa ni mwingine zaidi ya Saida. Unaweza kufanya nini? Mimi ni mgeni wenu na pia shemeji yako ajaye. Hamimu alizungumza akiwa na uhakika kabisa kwamba yatawezekana yeye kuwa na Najma, kwani Muzda na Mariamu wana mpango wa kumchafulia na kuvuruga sifa zake zote siku ya kesho. Hivyo basi hataweza kumchumbia binti huyo.
Kumbe unafahamu. Na kama ni hivyo lazima ufahamu kwamba mgeni huwa na mipaka yake anapotembelea familia za watu.
Oh, okay, sawa. Lakini sio mbaya kwa mtu kumfuata mtu ampendaye. Nampenda sana Muzda. Saida hakuweza kuvumilia upuuzi wake, alimzaba kofi la usoni. Oh, amazing. Wewe ni mwanamke mrembo sana. Alafu kofi lako ni tamu mno kama ilivyokuwa midomo yako. Alitoa ulimi wake akionyesha anahisi utamu. Saida alitamani kutapika baada ya kumuona, lakini ghafla Hamimu alimwagiwa maji nyuma yake. Oh my God! Ash! Alilalamika sana. Usijali, Godi ni wako, ndio maana akakuadabisha. Ilikuwa ni sauti ya Maulidi aliyemwagia maji ya bluu katika suruali yake ya kijivu aliyokuwa ameivaa. Kwa kweli ilimchafua sana. Hey, we kid. Hamimu alikasirika sana, lakini hakuwa na cha kufanya zaidi ya kuuma meno yake. Kwa kweli familia nzima ya Muzda ilikuwa na vichaa, hata watoto pia. Saida alikuwa hoi kwa kucheka vibaya mno. Kidi ni wewe, unafanya utani na wake za watu. Maulidi alisogea mbele yao na kumshika mkono Saida na kisha kamuonya. Siku nyingine unapokaribia mali za watu, ujiangalie na hadhi yako, sio kifedha bali kiakili pia. Kwa ishara ya kuweka vidole vyake kichwani na kumpa onyo kali Hamimu, alitamani hata angeweza basi angemeza huyo mtoto mara moja. Saida alimwangalia Maulidi, alionekana mtoto kwa vijana wote wa familia Badru, lakini alikuwa na mambo ya kiutu uzima sana. Kwa kweli siku hiyo alistahili pongezi.
Maulidi, leo umenifurahisha wewe. Nashukuru kwa kunifundishia adabu mtu huyo. Mpuuzi sana.
Maulidi alikuna nywele zake na kujibu kwa madaka na kwamba alifanya kitu cha maana sana. Hata hivyo huyo ni kidogo tu, yani kama hasa angesubutu kukufanyia jambo la hovyo kwa kweli angejuta kukutana na mimi. Basi binti Saida kicheko akikumuisha. Waliongozana wawili hao mpaka ukumbini, kwani sherehe ilikuwa ikiendelea na ilikuwa ni mwisho. Najma alimwaga na alionekana kabisa kuwa na huzuni sana, hivyo hakuwa na budi ya kumruhusu aondoke zake.
Usijali, kila kitu kitakuwa sawa mpenzi.
Saida alimbembeleza baada ya kumuona katika hali mbaya sana, kwani yeye na Mustafa walisikia mzozo baina yake na Muksini, hata akamueleza Mustafa hali halisi, na sasa anaamini kwamba Mustafa yupo na ataweka mambo sawa kwa Muksini pia.
Saida, naenda kuyatumbukiza tu maisha yangu katika kina kirefu.
Najma alimkumbatia na kuanza kulia sana. Saida hakutaka kumwambia kitu chochote ambacho amepanga kufanya kwa ajili yake, kwani alifahamu vyema rafiki yake vizuri. Kwa huruma pia, bila shaka anamwonea huruma sana. Hamimu hawezi kuwa naye, asije kumdhalilisha binti huyo.
Usijali, niamini mimi mpenzi, kila kitu kitakuwa sawa.
Saida aliweza kuzungumza hivyo. Basi Najma aliweza kuondoka na kumsahau Hamimu kabisa, kwani hakuwa akilini mwake. Baada ya muda, Hamimu alionekana akizunguka zunguka kumtafuta Najma aondoke, kwani mtoto mdogo wa hiyo nyumba amemharibia sana nguo zake.
Ha, kijana, kimekukuta nini?
Bisonia alimwona yupo katika hali mbaya sana, na hata akamwonea huruma. Alifahamu utambulisho wake na hata akatamani angemchumbia binti yake Mariam, bila shaka angemruhusu amuoe kivyovyote vile. Amna mama, bali ni watoto tu walikuwa wakicheza cheza tu michezo yao, mara pisi kamata mwizi huyo si nini, bahati mbaya ndio hivyo wakakutana na mwizi asiyefaa.
Hamimu alitabasamu sana baada ya kugundua kwamba Bisonia alikuwa akijishobokesha sana kwake.
Watoto humu ndani tatizo lao akili zao ni ndogo sana. Ila usiwaze, nitakusaidia.
Bisonia alimchukua na kumwacha nje ya chumba cha Muhsin, kwani Muhsin hakuwa ndani. Alimtafutia nguo ya Muhsin na kumpatia.
Vaa hii hapa ni ya kijana wangu. Nafahamu huenda labda sio hazi sawa na wewe, lakini sio mbaya kabisa.
Bisonia alijaribu kujiweka juu juu tu kidogo. Usijali, mimi huwa sichagui kabisa mavazi. Hamimu alichukua na kuingia chumbani na huko Bisonia akimsubiri mlangoni. Wakati kaushikilia mlango wa Muhsin, Mariamu pamoja na Muzda walimfikia.
Mama, unafanya nini hapa? Unajua hapa nataka kuzungumza na Muhsin. Sasa ananisumbua kidogo, nyie nendeni tu.
Aliwafukuza, lakini Muzda alikuwa na mashaka naye sana, kwani mama wake mdogo huwa si mtu wa kuaminika sana. Muzda alisukuma mlango mara moja na kukutana na mtu aliyevaa mavazi ya Muhsin, lakini kwa hakika hakuwa ni Muhsin, kwani wao ni Waarabu na huyu ana asili ya watu weusi. Mwenye rangi mchanganyiko ni kaka yake Mustafa, lakini umbile hilo hilo lilimpa mgongo. Hakika alikuwa na umbo la kaka yake. Aliweza tu kumgombeza huyo mpuuzi ambaye alikuwa akimfahamu vyema sana.
Umekosea adabu sana. Umekosa aibu. Sasa umeamua uvae nguo za kakaangu, si ndio?
Muzda kwa kweli alikasirika sana. Usizuie balaa binti Badru, kwani nitawatia aibu familia nzima. Nitawaambia umma ni kwamba nilihudhuria hafla ya mtoto wenu, mtoto aliye tumboni katika familia Badru. Nikesha kukutana na mauzauza tu. Na hata mke wa Bwana Yusufu Badru alinitongoza, japo amenistiri. Mimi sioni kazi kumchafua tu. Muzda aliogopa. Aliogopa sana na kukaa kimya, kwani alikuwa akiufahamu uwezo aliokuwa nao Hamimu sio wa kulinganisha na familia yake. Aliweza tu kutoka nje kimya kimya. Basi alipofika nje alimwangalia Mariam pamoja na mamake mdogo aliyekuwa amemsisitiza asiseme jambo.
Vipi kaka Muhsin yupo ndani?
Mariam alikuwa na shauku sana kujua.
Ya, yuko bafuni.
Alimwangalia mama yao na kisha kuondoka zao. Basi hayawi hayawi sasa amekuwa. Palipambazuka vizuri kabisa. Kesho yake katika ukumbi mkubwa na maarufu jijini Dar es Salaam Mlimani City, watu wengi na mashuhuri walikusanyika kwa ajili ya kuhudhuria tukio kubwa la muhimu sana kwa ajili ya mtoto wa tajiri mashuhuri kabisa. Vinu hiyo ilichaguliwa na kabineti ya maandalizi kutoka kwa Mubadru Wedding Designer and Decoration, na siku hiyo ukumbi ulinoga kabisa zaidi ya sana. Vyakula vyote, kamati ya maandalizi, vinywaji vilitoka katika hoteli ya Mubadru. Kwa nini sasa ize? Ize matajiri. Mara nyingi familia mbalimbali zikiwasili jijini Dar es Salaam ama nchini hutumia hoteli hiyo kubwa sana na mashuhuri kama sehemu yao safi ya mapumziko pia. Zaidi ya hapo, kipindi hicho kilikuwa live na raia kupitia Global TV Show, na Azraj ndo alikuwa mwongozaji mkuu. Mustafa na Saida walihudhuria kama wageni walikwa, ila Saida alivaa barakoa akiwa karibu na Mustafa. Lengo ni kuzuia kupiga chafya.
Lakini mimi na hofu Mustafa,
Saida alimwambia Mustafa, kwani walikuwa wakienda kumwanika tajiri mkubwa mbele ya halaiki ya watu, mbele ya watu wote wale. Vipi familia Badru haitopata matatizo? Sikiliza, usiogope familia Badru sio ndogo kiasi hicho, sawa? Mustafa alimtoa hofu Saida na hata kumtia moyo pia, lakini Saida alikuwa na wasiwasi sana. Mustafa alielekea katika mitambo ya Global TV Show na kuweza kuconnect kitu fulani hivi ambacho alikuja nacho kimya kimya. Alimrejea Saida kabla hata kumbane na Azraj. Kaka mkubwa, naona sasa umepona. Mustafa alimtazama na kutamani kumtwanga ngumi kichwani, lakini akaamua tu kuwa mstaarabu. Ya, sio sana, ila usijali, shemeji yako ananihudumia sana. Endelea kuwa na mawazo, Azraj alipata hasira sana. Ni kwa nini walikutana na huyo mpuzi hapo? Waandishi walitaka kuwafuata kwa wahoji, lakini kidogo wakakumbuka kitu kimoja. Kuna into ambao walipewa na Bwana Sabodo. Hawakuthubutu kufanya huo upuuzi. Taratibu sherehe ilianza kufana wakiwa wanaongoja wageni wahusika. Najma kwa kweli alikuwa tayari ameshajikatia tamaa kabisa. Hata alikuwa akienda kwa mchumba wa mwanaume mpuuzi kama Hamimu. Licha ya kutokumpenda, alikuwa kama kipande cha takataka kwake. Ila siku hiyo mambo yote yaliendelea. Wazazi wa pande mbili waliwasili vizuri tu. Ndugu, jamaa, marafiki ama wafanyabiashara wenza waliwasili nchini. Lakini bwana harusi hakuonekana siku hiyo. Wakisubiri mambo kidogo yawe sawa, basi wakajipa muda kidogo kwa kunywa na kuamini kabisa kwamba atakuwa njiani bwana harusi. Waliendelea kusubiri masaa mawili na mengine, lakini ikawa wapi. Na hatimaye walianza kula. Najma alikuwa na hofu sana. Hata Saida alishangaa, kwani Hamimu alikuwa wapi? Asingeweza kuendelea kukaa kama mgeni mwalikwa. Angali shoga yake alikuwa akiaibishwa na watu waliohudhuria pale, hasa wanawake. Najma alipata aibu sana. Ni kweli moyoni alitamani kwamba Hamimu asijitokeze, lakini usoni aliaibika sana. Bwana Sabodo alikuwa akimuuliza sana mzazi mwenzake iwapo anafahamu eti kijana wenu yuko wapi, lakini hata naye mwenyewe alishia tu kukoroma. Mpaka hapo Bwana Sabodo aliona hakuna kinachowezekana. Akiwa anashangaa shangaa, mara ageuza shingo huku kutazama watu wanakula, alipokea ujumbe katika simu yake. Basi hakuweza kufungua ile meseji wala ujumbe ule, lakini alipotupa macho kwa kijana wake alimuona akiwa amebadilika kabisa muonekano wake, na hata akampa ishara afungue ujumbe ule wa simu yake. Aliufungua ule ujumbe na kukuta ametumiwa video. Alikuwa ni Hamimu alijirekodi mwenyewe kwa akili zake timamu. Sasa sijui ujumbe ule ulisomeka vipi, ni sijui pia ile video aliyokuwa anajirekodi alikuwa akizungumzia kitu gani. Mimi na wewe hatujui. Basi nikuombe tu kwamba usikose sehemu inayofuata. Simulizi yetu ya Saida ni simulizi nzuri sana ambayo kiukweli hata mimi mwenyewe natamani kujua imeishiaje. Lakini wewe msikilizaji usiwe na shaka. Cha kufanya, bonyeza alama kusubscribe hapo chini, alafu bonyeza alama kengele, na ndipo pale itakapokuwa furaha yako. Kila tutakapokuwa tunakuletea mwendelezo, basi uweze kuipata kwa wakati mmoja ama wakati sahihi kabisa. Sijui itakuwaje jamani. Nadhani ndilo swali ambalo unajiuliza hata wewe. Nikukumbushe tu kwamba mwandishi wa simulizi yetu anaitwa Sumi Stories. Ukitaka kumtafuta WhatsApp ili kuchati naye na kumpongeza, inaruhusiwa vilivyo. Kikubwa tu cha kufanya, nambari yake ya simu ya WhatsApp, anza na kodi ya jumlisha 255 624 85 31 16. Mimi naitwa Elnaid Fantastic. Ni follow Instagram natumia @official_l9_tz. Lakini nenda TikTok natumia Elnaid Fantastic. Lakini kwa wewe unahitaji namba zangu za WhatsApp ili pia nikuunganishe katika grupu letu la WhatsApp, anza na jumlisha 966 561 62 10 89. Ukinifuata hapo basi tutazungumza vizuri kabisa WhatsApp. Naendelea tu kukukumbusha usiache kusubscribe channel hii. Pasipo wewe sisi si kitu. Tunakuhitaji sana. Asante.